Lako kamili.
Naihwa Matano Mwachiti.
Matano Mwachiti unavina wira wani?
Navuna wira wihwao Zigidigi, lakini typical unaihwa mdundiko, ingoma unaivumba sisi inaihwa mdundiko.
Mdundiko. Mdundiko wanza rini?
Mdundiko sisi kama atwa Zigidigi sinowanza mwaka 1984, wakati kala mimi muho tachere darasa rane kuko primary. Sambi kala kuna akulu wangu ama vire yangu ndo akala anaanza ingoma. Sasa na michatu watu mpaka na michifika chiwango chichi.
Zigidigi, mtu akisikira zigidigi nokala ni wira uliokiza zigidigi.
Zigidigi nzina, lakini aina ya ngoma ni mdundiko ambayo sinoeri dzina wariwa zigidigi, kwa sababu zigidigi kuna era tu mvula ya ngurumo za radi. Sambi suna ya zigidigi kwa sababu ngoma ama ni mrio wenye na chishindo. Ndo maana chidziha zigidigi.
Wa. Haya, zigidigi ambayo vino inembwa ye ngoi ni hani ngoi ambaye ye ndiye ambaye ni here ni kilongozi wo wira ama ye ndiye mtili mbomu?
Mimi ndimi mtili mbomu na ndimi chilongozi naihwa Matano wa Mwachiti.
Wa. Haya, zigidigi rina at'u mangahi zigidigi?
Zigidigi kufikira sambi una atu 30, alume 18 na ache 12.
Na maybe vino muna mera kama mangahi zigidigi tangu ianze hata vivi?
Una mawira manji kwa sababu chikala ni upande wa kaseti, pindi wakala kuna mambo ga kaseti, womboza mpaka kaseti namba 8 kuria kwa Mbwana. But this time round ama vivi sambi, tawomboza tsona kaseti, CD uchenza CD uyomboza wira mwenga ikale mbaye. Lakini atu ana mawira zaidi hata 1000.
Wa. Hata 1000? Gambago hangire magarekodi kama tamuna go here mna kaseti ama CD kama mera mangahi?
Ga kurekodi ganafika 80.
80. Wa. Na ino studio ya kwanza kabisa, kwanza kwenda kwanza kabisa ndo kwanza kwenda rekodi zigidigi na rekodi ni studio ya?
Atwa rekodi kwa Mbwana Radio Services ambayo kura tu Mombasa Chibokoni. Pindi zizo kwakala hata kuna studio ingine baba hata pwani nzima kwa jumla. Wakala ni mtumia wa Chigunya ama Mwarabu ndiye kakaanzisha hiyo studio. Aimbazi anji paka ano Bini Wahari, ano Konjokolio, aho atili ya bomu bomu, mango ya bomu bomu, osi anza kurekodi vavo.
Aho Mbwana.
Aho Mbwana Radio Service. Sisi nasu chituwa nyayo za watumia komoyo ano Bini Wahari, nasu chendo chirekodi vavo.
Wa. Wa, wa, wa. Zigidigi.
Ya, zigidigi.
Wa. Kara vino rino zigidigi. Anaamba kala mnapiga.
Kuna chifaa cha nje ambacho chinapigwa na mlomo na kupuliza na pipe ile ya kama ya bamboo, ama pipe zatu za madzi za nchi 2 ama nchi 3, ambazo zizi iri umu chifaa chichi chinehwa buru. Buru, atu anatumia maboya gari au ga avuvi baharini ama ga kutumia na maboti. Kwa sababu vo pindi atu kachipigana garatu kuna marenje, sunagaya marenje ama madzungu, ambayo inamera shambani kabisa. But kwa sababu ya safari na umadhubuti, sambi garatu ganavunzika, maana calabash in English, lakini ratu boya ama buru naro ripiga ra plastic, unaweza kukala naro hata zaidi ya miaka 20. Lakini typically mdundiko ama katika chifaa cha chiasili kabisa, natumia buru ambaro nda kunyalwa mndani, rikamera kula mndani. Sambi riro ri very delicate kwa lugha ya Chimombo, lakini natumia ratu buru boya kwa sababu rinakala kwa muda mure.
Na maybe
Halafu ngoma. Kuna ngoma aina tahu, unapiga ngoma bomu ambayo inaihwa gandu, unapiga na kutoana nayo kidide inaihwa bumbumbu, halafu na chapuo mbiri.
Ne, chapuo.
Halafu kuna garatu mayanga, ama ajili ya makazi handonga. Hivyo pia shakers in English, unapiga na hizo. Halafu na flute ambayo ni chivoti.
Oh.
Yeah.
Ai. Walimu kaenda kuswa kidogo zigidigi zho rinapigwa, manake wewe ndiwe ngoi.
Nimbe wira. Matano wa Mwachiti, nyamala uwe baba, kwani ubaya wenderwa unafaa upuze. Baba na mayo wakuricha huchere mudide, masikini kumanyara mutwe. Ndivo ukaiya na iyo dunia wanja wa fujo, mwanadamu kamenzwa ni ose. Matano nakwambira, rira uchisononeka umanye muria kukuwe wambyawe marondo nago galola kwake.
Wa. Wala vino vijana siku zizi madziwa k'amendzi kuvina maira ga chimidzi chenda. Kero ukola vino sababu kala noni?
Kweli kulingana na vivi sambi nyunamba digital life, muziki unaohenzwa zaidi wa chizazi chipya. Sisi mimi nchikala kama ngoi ama nchikala maana ndio kakala mtumia. Unajaribu pia kulingana na hiyo hali ya utamaduni, kwa sababu mimi nami kwa kusema kweli ungoi ama kala mwanamuziki na hala na kopi kula kwa komu wangu kana mvyere wangu kama mwanamuziki, baba wangu mvyazi pia kachivumba ngoma ya cha asili na wasikitsi sambi nakala na mina soma kula kwao. Sasa sisi kama Zigidigi una chitengo pia cha kukaribisha vijana ama youth ili wape inu urithi ili chifikira chiwango na wakale anaweza kuimirira ni utamaduni. Na hata vigombavyo majority ama unji wana chama nao mvijana.
No. Ni vijana.
Watu miochalunga watu watumia mwanzo marika gangu ni watu kama 5. Lakini vijana nchi ambao wakabaki ambao vijana 18 kwenye 5 vijana 15 vijana. Kabisa.
No.
Yeah.
Na changamoto mnazikirira kwenye unaura wa Zigidigi, changamoto kama hizo.
Changamoto nazo zinazokumba sisi nkala sisi kama atu wa pwani kama sena namba vilongozi yehu wa kisiasa anji yao tathamini utamaduni hinyo nao kala nao sisi, na ndio maana atu anabaki nyuma. Sisi hatuchenda kwa mashindano chitaifa, mahira ga pwani gana kala namba ganaongoza kwa jumla, lakini kwa sababu vilongozi yehu wa kisiasa anji tasikurira muhimu, sisi bado unabaki nyuma kabisa, kwa sababu na sina belief pia katika sisi.
Wa.
Mimi mwanzo chikala kama ngoi ama atoa utamaduni kwa jumla, anaweza kukala mwanzo hata anju chalola to ndio campaigners pia anji aho ana siasa anji atuchenda kula tuchilifi undapata hata ye mheshimiwa gavana ama Sonje Fakingi hara along ama hara vilongozi ya siasa ze anji ni ana sanaa atu kama ano konjokolio hao ni atu ambele ambao nakufanyira siasa kila siku. But ichifika wakati wakala tu akafaulu nkala hiyo siasa tayafaidi tsona nya mangoya matwa anye sana sambi unamba una changamoto bomu sana nkala kuna atu anatenganishwa sana vilongozi wanao ufahamu ama nao utawala takumbukira kala sisi unadima kusaidika na ino sana yeo ambao hata ino sana ulio nayo sisi kama watu wa pwani unaweza kuiguza mpaka ng'ambo na atwakala ununuka chu maendeleo.
Wa.
Sambi bado unalavya sona tsangamo kwa vilongozi vivi unaloka uchaguzi vilongozi atakao tsagulwa apwani nzima azingatie kila mtu kwao na kwao, lakini sisi kama ana sana unakuvoyani musaidie kwa sababu kuna shida ya ajira. Sisi mchusaidie uchipata sehemu za kuonyesha sanaa zenu na sinkala kwa ajiri kwa njina taunda subira ama kutariza kuajiriwa kwenye kampuni ama kwenye sehemu tofauti tofauti. Sisi unazajiri yenye kulingana na sanaa yenu na ambao wewe pia kwa ngekala is an added advantage wakati akawa nafasi za kushowcase utamaduni wenu ama talanta zenu abroad ama katika sehemu za chitalii baba wa pwani. Yeah.
Oh. Na hangine vino sherehe bomu ambo wo hikwenda kabisa kumiaka yenu yo ndo sherehe bomu kabisa kwenda tumbuiza kabisa kwamba kana sherehe yani.
Hata za kimataifa wakwenda sherehe ya Umoja wa Mataifa UNESCO wakwenda Machakos na it was 2018 na yakala yo sherehe na pia yakala na mashindano na Zigidigi pia twakala namba mwenga. Uchenda yanji na 2014 kura Nairobi Alliance Hotel Zigidigi pia uchikala namba mwenga. Halafu zino za chitaifa hata mwaka jana Kenya Musical Festivals za Kalabara Mama Ngina Mombasa Zigidigi pia uchibuka namba 1.
Wa.
Kwa ufupi unashukuru Mwenyezi Mungu na unavyojitahidi tauzangwe kwenda shughuli yoyosi ya chitaifa ama ya kimataifa ukakosa kweza na position 1. Hata Nairobi Trade Fair wakala uchenda hiyo miaka ya nyuma na pia hata uchipata pia hata zawadi. Kwa hivyo yeah, we participated katika hizo event bomu bomu za kitaifa na mpaka za kimataifa.
Wa.
Yeah. Egypt pia kauende Egypt katika ya Afrika, but sponsor we na ya watu nyuma chuo gomba sponsor we ka national government and county government. County government ichishindwa kusponsor hiva mpaka Nairobi na mazoezi geo ili kala tuandawia kwenye mashindano ya kitaifa ambapo the Kenya government yenye kaikupendekeza sisi ukawakilishe Kenya. Yeah.
Na zino sherehe za rero maybe uzazonaje we?
Sherehe za rero nkaziona nzuri, na through history, sisi nafikiri hivi sambi zina rotate, but kula sisi wanze hino ZIGIDIGI. Hata kala kuna record kuria kwa county commissioner ukaperuzi, undapata katika hizo upande wa entertainment, ZIGIDIGI ni lazima kanda kalavo. Sambi unashukuru pia twana showcase our talents. Alafu viri pia mawaidha ganavyolaviwa chiserikali, nasi ukala ukakaribia unagahala, nasi unagawirika madzumbani. Kwa hivyo kwe faida ya ukala chikala kuna amani kubirwa chai katika presidential nini no ni speech. Sisi kama ZIGIDIGI ama sisi kama nansi, nasi ukala ukaipata from the word go wakati kasoma wano county commissioner, nasi ukala ukauka nayo sambi unamba chi usalama ama chi serikali, nasi unamba pia nasi waisabika kwa sababu rana rotendeka nasi kama ZIGIDIGI. Japo watu wakeza entertain atwariviwe, lakini nasi unaripata kwa wakati inywenye.
Oh, Asante.
yeah. Utu ambao nauvoya sisi nkala kula vavarero ama katika nyusi mulio nao wa chisiasa, unavoya anasiasa aende siasa zao kwa amani, na wabiri amani. Alafu sisi kama raia apiga kura, nasi wende siasa kusagula chilongozi undaye muhenza amani ndio demokrasia, na pia atu nasi ukale undabiriyo amani ili ichifikira wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi Kenya ikale bado ina uhuru na amani kama ilivyo sambi.
Oh.
Yeah.